Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah khayri khalqillah albashiri an-nadhir wassiraji al-munir الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم إني دعاء البهاء، دوا takatifu. Allahumma inni as'aluka min bahaika bi abha wa kullu bahaika bahi. Allahumma inni as'aluka bi bahaika kullih. Allahumma inni as'aluka min mashi'atika bi amdaha wa kullu mashi'atika madiyatun. Allahumma inni as'aluka bimashiatika kulliha. Bado tuko kwenye mwendelezo wa tafsiri ya Duaul Baha, dua inayojulikana ya kwamba ni dua ya al-Imamu al-Baqir, mmoja katika masharifu, mmoja katika aimmatu ahli albayt alayhimussalam, na Duaul Baha ambayo Sheikh Abbasul Qummi rahimahullah kwenye kitabu chake cha Mafatihul Jinan ameitaja kwenye alqismu thalith, qismu ya tatu, fi a'mali ashari shahri Ramadhani almubarak, sehemu ya tatu katika ibada za wakati wa daku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, yani ibada zinazofanywa kipindi cha daku, muda huu wa kuanzia saa 9 mpaka kufikia tuluu alfajiri saa 11 na robo. Kwa hivyo akataja katika amali zinazofanywa ni dua hii inayoitwa Duaul Baha, ambayo ni dua nzito na dua kubwa, na ambayo riwaya zinatueleza ya kwamba mwenye kuomba kwa dua hii, yani Duaul Baha, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haja zake tuqda albatta, haja zake lazima zisikilizwe, haja zake lazima zikidhiwe. Uzito wa Duaul Baha na maneno yake yanakuonyesha uzito wake. Katika maneno yake ni haya: Allahumma inni, ewe Mola wangu wa haki, hakika mimi, as'aluka min mashiatika, Allahu akbar, na kuomba wewe kupitia matakwa yako, biamdaha, matakwa yako yale uliyoyapitisha, wa kullu mashiatika madhiya, na kila matakwa yako yanapitishwa. Allahumma inni as'aluka bimashiatika kulliha, ewe Mola wangu wa haki, hakika mimi ninakuomba wewe kwa matakwa yako yote. Tarjama ya haraka haraka ya fakara yetu ya 11 katika kutafsiri Duaul Baha. Lakini kabla ya kuisherehesha Duaul Baha, Naomba tumuulize Mungu, Mungu, hizi dua zina umuhimu? Wewe Mungu, wama tashauna illa an yasha Allah, ukishataka umeshataka. Sasa Mungu, dua zina kazi gani? Hebu naomba tuisome Qur'ani tukufu kuelezea umuhimu wa maombi, umuhimu wa dua. Naomba tusome An'am 63-64. Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, qul man yunajjikum min dhulumati lbarri walbahri tad'unahu tadarruan wa khufya la in anjana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin qul illahu yunajjikum minha wa min kulli karbin thumma antum tushrikun. Allahu akbar. Mungu anawauliza waja wake, sema ewe Muhammad, ni nani anawaokoeni nyinyi kutoka kwenye viza vya bara na bahari, mnamuomba kwa unyenyekevu na kwa kuogopa? Kama atatuepusha na hili, tutakuwa sisi katika wenye kushukuru. Sema Mwenyezi Mungu ndiyo anayeweza kuwaokoeni ndani yake na kila balaa, alafu kesha nyinyi mnamshirikisha. Nyinyi wanadamu, hivi mnapokuwa katika matatizo, mnapokuwa katika changamoto ambazo mnaamini katika changamoto hizi hakuna anayeweza kuzitatua, katika changamoto hizi hakuna anayeweza kuziondoa. Kwa mfano, hivi mnapokuwa nyinyi mnasafiri baharini, Allahu akbar, unaangalia mbele ni giza tupu, nyuma ni giza, chini huoni kitu, juu ni giza, katikati ya bahari giza. Dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd idha akhraja yadahu lam yakad yara, giza sehemu zote, ukinyanyua mkono hauonekani. Hivi mnapokuwa na changamoto sasa, ni ajali inatokea, hakuna ndege inaweza kufika kuokoa, wala boya halifanyi kazi katika mazingira yale. Hivi mnamuomba nani? Wanadamu wote katika mazingira yale wanamuomba Mungu kwa unyenyekevu na kwa hofu. Alafu tunamwahidi Mungu tukiwa katika hali ile, Mungu ukiniokoa hapa, nikipona hapa, basi Mungu nitakushukuru, sintokuasi tena. Kwenye mazingira yale kwa kweli hakuna anayeweza kutuokoa isipokuwa ni Mungu. Lakini la kusikitisha, mkashatoka hapo mnamkosea bado Mungu yule yule. Tunasafiri, tunakwenda Ulaya, tuko katika ndege ya KLM, ndege ya Emirates, ndege za kifahari za thamani. Ndege imepata tatizo juu ya anga, imepoteza mawasiliano, haijui inapoelekea, inapanda inashuka. Kila mwenye akili anamuelekea nani at that time? Nani anamuelekea? Kila mtu kwenye hisia zake pale anasema yuko mmoja pekee ndiyo anayeweza kutuokoa hapa. Ni nani? Nguvu hizo, na huyo unayemuhisi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si mwingine. Lakini wanadamu walivyokuwa wabaya, Mungu akashawaokoa hapo. Ndege imeshuka salama katika uwanja wa Amsterdam, imeshuka salama kwenye uwanja wa New York, imeshuka salama kwenye uwanja wa Dubai. Mungu anasemaje? Anasema thumma antum tushrikun, madhambi mnayarudia, maasi yale yale uliyomwahidi Mungu sitofanya tena, unaanza kuyarudia. Qul Man yunajjikum min dhulumati lbarri walbahr tad'unahu tadarruan wa khufya la in anjana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin qul illahu yunajjikum minha wa min kulli karbin thumma antum tushrikun. Al-An'am 63-64. Sasa baada ya kuiangalia Quran inavyotuhimiza dua na uzito, hebu naomba tuingie sasa kwenye kusherehesha kipengele hiki. Allahumma inni as'aluka min mashiatik, ewe Mola wangu wa haki, hakika mimi ninakuomba wewe min mashiatik, kupitia matakwa yako, biamdhaha, kwa vile ulivyoyapitisha. Mungu wewe unataka, alafu ukashataka unachokitaka unakipitisha. Na maajabu ya Mungu, matakwa yake hakuna wa kuyazuia. Anapolitaka jambo, idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, amruhu baina alkafi wan-nun. Anapolitaka jambo hakuna wa kumzuia. Anapolitaka jambo hakuna wa kumrudisha nyuma hata siku moja, hakuna. Anapolitaka jambo anafanyaje? Kazi yake ni kutaka tu, ni kusema. Na hiyo kusema ni Mungu anataka sisi tuelewe, wa ila hahitaji kusema. Matakwa yake, tendo la kutaka tayari, biamdaha, anapitisha jambo lake. Kwa hiyo Mungu nakuomba wewe kwa yale, kupitia yale matakwa yako uliyoyapitisha. Mungu una mengi unayoyataka na ukashataka jambo unalipitisha, na kuomba kupitia hilo. Wa kullu mashiatika madhiya, na kila matakwa yako yanapita. Allahu akbar. Na kila matakwa yako yanatekelezwa. Hivi kuna matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo yanaweza kuacha kutekelezwa? Jawabu la. Anachokitaka Allahu Subhanahu wa Ta'ala kinatekelezwa. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka, analipanga jambo, analitaka jambo, analipitisha jambo, lakini kwa hikma anayoijua yeye, kwa sababu yeye ndiyo mpangaji, yeye anayo haki ya kubadilisha kile alichokipanga kwa maslahi ya waja wake au kwa maslahi anayoyaona yeye. Na ndiyo maana tunaomba yamhu Allahu ma yashau wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Mungu anafuta alichokithibitisha, Mungu anafuta anachokitaka na anathibitisha anachokitaka, na mbele za Mungu ndiyo kuna kitabu kinachoandika kila kitu. Kwa hiyo Mungu anaweza akatupangia jambo kadhaa, lakini akaliwekea sharti kadhaa, likiwa kadhaa basi linakuwa kadhaa. Mfano wa hayo ni nini? Mfano wa hayo ni umri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kukuandikia wewe katika Ummul Kitab, katika Lauhil Mahfudh, umri wako ni miaka 120, lakini kwa sharti usiichezee afya yako. Ukiichezea afya yako umri wako utakuwa chini ya 120. Yamhu Allahu ma yashau wa yuthbitu wa indahu ummul kitab.
Mungu amekupangia miaka 120 kwa sharti ufuate taratibu za afya, kwa sharti uichunge tupu yako. Ama kila unayemuona barabarani wewe unamtaka, utapata ukimwi. Ukipata ukimwi unakufa. Uchunge vyakula. Mungu ameandika katika Ummul Kitab kwamba utaishi miaka 120, lakini kama afya yako hutoichunga utafika miaka 50. Ukaanza kujilia asubuhi chapati, na watu wa pwani inabidi wanisamehe, asubuhi chapati na mbaazi za kukata na rosti ya maini. Mchana ni pilau mashallah ya mafuta na nyama za kuchoma na nyama za kukaanga na nyama za kurosti na glasi 2 za maziwa. Saa 10 unapata glasi za maziwa na mkate wa Blue Band na siagi. Saa 4 usiku ni ugali na wali na juisi zilizojazwa sukari na chai ya maziwa na maziwa lala. Hivyo unapiga ndio unalala. Yamhu Allahu ma yashau wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Ulipangiwa miaka 120, lakini kwa ulaji huu utaishi miaka 50 tu. Sukari, presha ndiyo baba yako. Kwa hivyo katika duaul baha unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu nakuomba wewe kwa yale matakwa yako uliyoyapitisha, na kila unachokitaka Mungu unakipitisha. Allahumma inni as'aluka bimashiatika kulliha, ewe Mola wangu wa haki, hakika mimi ninakuomba wewe kwa matakwa yako yote uliyokuwa nayo. Mungu, kile unachokitaka na kuomba wewe. Na billahi alaikum anachokitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwa maslahi yetu. Mungu hamdhulumu mtu hata siku moja. La yadhlimu nnas shay'an, la yadhlimu nnasa shay'a. Mungu hawadhulumu watu, lakini watu wao wenyewe anfusahum yadhlimun, wanajidhulumu wao wenyewe. Mungu hatutakii isiyokuwa kheri. Mungu hatutakii isiyokuwa kheri. Allahu akbar. Neema na taufiki kubwa ya yule anayeamka akasalim mashiat Allah, akakubali hivyo anavyotaka Mungu. Neema na baraka kubwa kwa nani? Kwa yule ambaye jua linafika jioni akanyanyua mikono akasema, Mungu alhamdulillah, nimepata, nimekosa, alhamdulillah, alhamdulillah. Kwa nini? Kwa sababu hatutakii isiyokuwa kheri. Kijana mmoja anapita kwenye kichwa changu na macho yangu namuona, alikuwa kijana maskini, khamsu salawat, kijana wa Mungu. Mungu akamfungulia taufik, akaenda Mererani akapata fedha. Baada ya muda mrefu kutafuta fedha, Mungu akampa. Baada ya kumlilia Mungu muda mrefu, Mungu alipompa akawa tajiri mkubwa, akawa kila mwanamke mzuri ni wa kwake, mpaka wanawake wa watu. Mwenyezi Mungu atustiri kwa hilo. Kijana akaondoka duniani akiwa na umri mdogo, kwenye kipindi ambacho ugonjwa wa ukimwi, Mwenyezi Mungu aepushie, tuepushie sisi na familia zetu. Kipindi hicho hakuna dawa zozote. Kwa hiyo kila anachotutakia Mwenyezi Mungu sisi ni kwa maslahi yetu sisi. Maulaya wa Sayyidi Aba Abdillahi al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi Katika msafara wa Karbala anaambiwa ni Ummu Salama, kama unakwenda Karbala utakwenda kuuawa na watoto wako hawa watauawa, kwa nini unaondoka nao? Anasemaje? Anasema shaa Allahu an yarani qatila. Angalia daraja kubwa hili. Mungu amependa anione mimi nauawa katika ardhi ya Karbala. Mungu amependa kuniona mimi nakufa, nakatwakatwa vipande, nachinjwa vile alivyofanywa Hussein. Shaa Allah. Ni daraja kubwa la uchamungu kufikia mahala ataslimu lillah, kusalimu amri na matakwa ya Mungu. Hivyo anavyotaka Mungu ndivyo unavyotaka wewe. Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin, na wala hamtotaka isipokuwa vile anavyotaka Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe. Panga, taka, lakini na yeye ana vyake anavyovitaka yeye. Allahumma, ewe Mola wangu wa haki, inni as'aluka, hakika mimi ninakuomba wewe, min mashiatika biamdaha, kupitia matakwa yako yaliyopita uliyoyapitisha. Wa kullu mashiatika madhiyatun, na kila matakwa yako ni yenye kupita. Allahumma inni as'aluka bimashiatika kulliha, ewe Mola wangu wa haki, hakika mimi ninakuomba wewe kwa matakwa yako yote uliyoyapanga. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.